Nami pia nilitamani niwasogelee karibu. Somo letu lina kichwa kinachosema sauti iliyomuita Samweli. Sauti iliyomuita Samweli. Mwenyekiti ameomba, lakini nawiwa kuomba tena. Tuombe. Baba, mimi ni mwanadamu na nikizungumza mimi nitazungumza maneno yangu. Ninakusihi unitumie kama chombo kwa yale machache ambayo umeruhusu watu wako wasikie, yakalete mabadiliko makubwa katika maisha yao, kwani nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Fungu letu kuu linapatikana kitabu cha Samweli wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 4, nalo linasema: basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, mimi hapa. Somo letu lina kichwa kinachosema sauti iliyomuita Samweli. Na kabla sauti hii haijamuita Samweli, ilisikika tena mahali fulani ikiwa inamuita Musa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 16 hadi 20, tunaona katika mlima Sinai ambapo Bwana aliwaambia wana wa Israeli wajitakase na wafue nguo zao waje pale ili Bwana aongee nao. Na tunaona kwamba Bwana aliposhuka, wingu kubwa lilikaa pale juu ya mlima, lakini tetemeko likasikika. Anasema moshi na umeme na radi vikasikika, wana wa Israeli wakaanza kutetemeka. Musa akashuka kutoka kule akawasihi wasikaribie sana ule mlima, lakini kwa sababu waliogopa, kwa sababu ya zile ngurumo, wakasema nenda uzungumze wewe mwenyewe na Bwana. Bwana alipoona kwamba wana wa Israeli wanatetemeka na wanaogopa, ndipo akamuita Musa aweze kupanda kule juu katika kilele cha mlima wa Sinai. Sauti ya Bwana iliposikika, ilisikika katikati ya tetemeko na radi na ngurumo na moto. Wana wa Israeli walikuwa wanaogopa. Lakini sauti hii pia ilisikika kipindi cha Eliya. Kipindi cha Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 14. Eliya baada ya kuwaua wale manabii wa Baali akamkimbia kwa ajili ya tishio la Yezebeli. Alienda akaenda mpaka akafika katika pango akalala. Alipolala ndipo sauti ndogo, maandiko yanasema sauti ndogo ikamuuliza Eliya, Eliya, unafanya nini hapa? Sasa Eliya akaanza kusema kwamba nimeona wivu juu ya Bwana, maana Israeli wote wameacha maagizo yake, wamegeuka, wamevunja madhabahu zake, wameanza kuabudu sanamu. Ndipo Bwana akamwambia, toka nje mbele ya Bwana. Na pale ukaja upepo ambao ule upepo ulipasua pasua miamba na likaja tetemeko likawa linatetemesha mahali pale. Ndipo sauti ya Bwana ikarudia tena ile sauti ndogo ikasema, Eliya, unafanya nini? Lakini pia hapa tunaiona sauti ya Bwana ikitokea kusema katika hali ya kutisha ambayo imeambatana na ngurumo, imeambatana na radi, imeambatana na tetemeko. Lakini sauti hii iliposikika kwa Samweli ilikuwa ya utulivu, haikuambatana na ngurumo wala haikuambatana na radi. Pengine mara nyingi sauti yake imekuwa ikiambatana na radi na ngurumo na tetemeko. Katika kitabu cha Samweli wa kwanza ambayo ndio somo letu limejengwa hapa, Samweli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 4, maandiko yanasema, basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena.
Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samweli, Samweli. Akaondoka akaenda akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samweli, enenda kalala, itakuwa ikikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samweli akaenda akalala mahali pake, na atukuzwe Bwana. Alipomwita kwa mara ya nne, Samweli aliitika akisema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Ni mara nyingi ambayo umeitwa na Bwana katika kazi ya utumishi, lakini ndugu zako wamekuwa wakikukatisha tamaa kwamba haujaitwa. Wakati mwingine unaisikia sauti ya Bwana, lakini umekuwa kikwazo kikubwa katika kuitika ili Bwana akutumie. Wakati mwingine umesikia miito kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, lakini umedharau. Leo ni siku ambayo tumekuja kwako kukujulisha kwamba Bwana aliyemwita Samweli anakuita leo. Bwana aliyemwita Samweli anakuita. Yamkini usielewe kwamba kwa nini tunakwambia unaitwa. Bwana anapotazama katika ulimwengu, anaona ulimwengu uliojawa dhambi, anaona ulimwengu wa watu ambao wanapotea pasipokuwa na maarifa. Anatazama watu ambao hawalijui neno lake, kutembea kwao wapo gizani, wala neno lake hawalijui. Sawasawa na kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 4 na mstari wa 5, maandiko yanasema, mwopoeni maskini, mwopoeni mhitaji, kwa maana hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Watu walio gizani duniani hawajui neno la Mungu, lakini wewe umepewa nafasi ya kulijua neno la Mungu. Unaitwa na Mungu uweze kupeleka kazi yake kwa hao ambao hawamjui ili waweze kuokolewa. Sauti hii ambayo inakuita, siku moja ilisikika ikilia katika msalaba. Yesu alipopata mateso makali katika msalaba wa Kalvari, akatazama wanadamu ambavyo walikuwa wameteseka na kukosa tumaini na ulimwengu wote unaelekea kuanguka. Yesu akajitoa kwa ajili ya kuwaokoa. Ndipo akazaliwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akakuwa kama mwanadamu, lakini hatimaye akapata mateso ya ajabu na ya kudharaulisha na ya kejeli katika msalaba. Lakini roho ya unabii inasema baada ya kutundikwa pale msalabani, dhambi yote ya ulimwengu ilikuja upande wake. Lakini mbaya zaidi ambayo aliogopa sana mpaka akalia ni baada ya kuona ule upatanifu wake yeye na Mungu unaondoka. Ndipo katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 46 maandiko yanasema, basi ilikuwa saa 9 ndipo Yesu alipolia kwa sauti kuu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani? Maana yake kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Yesu aliona uchungu kwa sababu ya mwanadamu anaenda kupotea. Yesu alikuona wewe na mimi, akaona huruma, akaja akafa kwa ajili yetu. Ndiye huyu sasa alipoona kwamba tumeokolewa mimi na wewe, tumeiona nuru inaangaza, tunaona ukweli wa Mungu, Biblia tumeielewa, anatuagiza enendeni ulimwenguni kote mwafanye wanafunzi wote, watu Wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu aliyewambwa msalabani kwa ajili yangu anakuita. Lakini cha ajabu ni hiki: Yesu aliumia kwa ajili yako, lakini hutaki kuumia kwa ajili ya wanaopotea. Yesu alijitoa kwa ajili yako, lakini wewe umekataa na umegoma kujitoa kwa ajili ya watu wanaopotea. Hatari ni kwamba ile sauti iliyomwita Samweli ndiyo inayokuita kwa sasa, inakuita kwa sauti ya upole, kama ile sauti iliyomwambia Eliya, unafanya nini hapa? Lakini kama ile sauti iliyomuita Samweli. Lakini kwa bahati mbaya sasa, sauti hii ambayo leo inakuita na unakataa, inakuita na unakataa, inaita mara ya kwanza, inaita mara ya pili, inaita mara ya tatu, inaendelea kuita na umekataa kuitika. Ipo siku itasikika kama maji mengi, itasikika tofauti na hivi inavyosikika kwa sasa. Umekataa kazi yake, na sauti hiyo siku hiyo itakukataa, itakukataa, itakukataa. Na ndiyo hatari ambayo nimekuja kukutangazia. Yeye ajuaye ukweli asiutende, kwake huyo ni dhambi. Ni aheri yeye ambaye haujui ukweli, huyo atakapopata ukweli ataweza kuokolewa na huo ukweli. Lakini yeye apuziaye kufanya ukweli anaojua, yeye huyo kwake ni dhambi na itamgharimu hukumu. Wapendwa, sauti hii inatuita katika nyanja mbalimbali. Kila mtu ana wito wake. Nilivyoitwa mimi sivyo ulivyoitwa wewe, na ndiyo maana hata katika uinjilisti kuna full time na kuna part time, lakini kuna wamishonari na kuna wachungaji, kuna wainjilisti walei na kuna wainjilisti wa vitabu. Wito unakuita, sauti ya Mungu inakuita, aidha inakuita utoke katika dhambi ambayo umechukulia kwa sehemu yako katika maisha yako, lakini kuna sauti inayokuita utoke uje ufanye kazi full time ya uinjilisti. Kuna sauti inakuita utoke uje ufanye part time, kuanzia asubuhi na kazi zako, kuanzia saa 10 unaitoa kwa kazi ya Bwana. Lakini kuna sauti inakuita ukatumike katika uchungaji, usikatae sauti hiyo. Lakini kuna sauti inakuita ujitoe kwa ajili ya uinjilisti ulei. Kuna maeneo mapya hawamjui Mungu, huko nako ukienda watu wataweza kuokolewa. Sauti iliyomwita Samweli ndiyo inayotuita leo. Tutakapokataa kuna hatari ya kupotea, maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 na mstari wa 22 maandiko yanasema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakaye katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake. Kwa maana siku hiyo wengi watakuja kuniambia, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako? Lakini nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu, maana sikuwajua kamwe. Kwa nini? Sauti ilisihi, sauti iliita, lakini wewe uliipuuzia. Mtu mmoja alitoa kitabu akamgawia mtu. Yule mtu akasoma, akavutiwa na maneno yake, akabatizwa. Kile kitabu akakigawia mtu mwingine asiyeamini. Alipokisoma naye akaamini, akakigawia mtu mwingine, akasoma akaamini, akakigawia mtu mwingine, mpaka ushuhuda unatolewa watu 15 kupitia Biblia ambayo ilikuwa imechorwa chorwa ya Sabato moja, akafa na ile Biblia ikachukuliwa, ndiyo ambayo imeongoa watu 15. Kitabu utakachokiachilia leo atakisoma mtu, atakapoamini atakigawa kwa mwingine, yule atakisoma atakigawa kwa mwingine, mpaka kitakapochanika chanika kitakuwa kimeongoa watu wengi. Yamkini haujajitoa kwa kazi ya uinjilisti, lakini una fedha. Zitumie fedha zako katika kununua vitabu, vigawe kwa majumba ya watu, vigawe kwa watu wasio.
Amini vitafanya kazi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa maana siku inakuja, wapendwa, ambayo kila anayefanya kazi kwa machozi atafutwa machozi yake. Siku inakuja ambayo wewe uliyejitoa kikamilifu kwa kazi yake utalipwa ujira. Maana Warumi 6 mstari wa 23 anatuambia mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Uliyejitoa kwa kazi ya Mungu utapata ujira wa uzima wa milele. Lakini lipo tumaini ambalo ninakupatia katika kitabu cha Ufunuo 21 na mstari wake wa 4. 21 mstari wa 4, kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Anayeitikia wito leo, anayekubali kuifanya kazi ya Mungu, yeye huyu cha kwanza atapewa uzima wa milele, hakuna kufa tena. Lakini Yesu anapokuja, watu tutaiona ile nuru yake. Mtu mmoja katika njozi yake ya usiku aliota akimwona Yesu akija, na alipomwona Yesu akija akaona anachukuliwa kutoka chini kupanda juu. Na alipokutana na Yesu hakuwa na swali lingine la kumuuliza, akaanza kulia. Kilichomliza ni kwamba aliona duniani alipokuwa ni mateso sana, lakini pale alipofika ulikuwa ni utukufu usioelezeka. Akajikuta analia mpaka anaamka usingizini, ni machozi yametiririka katika kitanda chake. Naye huyu aliyeota ndoto hiyo si mwingine, ni huyu anayezungumza nanyi. Wapendwa, ninawatia moyo, siku inakuja, taabu unazoziona, maumivu, machozi, kufiwa, kulia, vyote vitatoweka. Yesu atakuja na utaji. Wote waliofanya kazi yake watang'aa kama theluji, nao watamlaki mbinguni. Yesu atawachukua, atawapa taji ya uzima. Lakini kwa sababu utukufu wake ni mkuu sana, watavua taji zao, watasema tustahili, watazikabidhi katika miguu ya Yesu. Ni Mungu anakuita, mbona unakataa? Laiti kama rais angekuja akasema ninataka mmoja kati yenu aje afanye kazi ya waziri, ni nani angekataa? Lakini Yesu anaita, fanya kazi yangu, lakini umekataa. Taji itapita na utalia, utaona uhalisia wa kazi ya ajabu na takatifu uliyoikataa, na ukachagua kazi itakayokupelekea kupotea milele. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, ni nani atayavuna? Watu wapo gizani, nani yupo tayari kwenda kumulika nuru katikati yao? Sauti iliyomwita Samweli ndiyo sauti inayokuita. Sauti iliyomwita Samweli ndiyo sauti inayoniita. Sauti iliyomwita Samweli ndiyo inayotuita leo. Ninatoa wito, ikiwa sauti hiyo unasema kama nipo tayari kuitika sauti ya bosi wangu kwenda kufanya kazi, kama nipo tayari kuitika sauti ya rais aliye mwanadamu, nimekubali pia kuitika sauti ya Bwana. Ninahitaji yule ambaye moyoni mwake anasikia wito wa kufanya kazi ya uinjilisti full time asimame pamoja nami. Lakini ninatoa wito mwingine, yule ambaye yupo tayari kujitoa kwa part time, masaa mawili kwa siku, asimame pamoja nami. Lakini namuita tena huyu ambaye anasema mimi kazi yangu inanibana sana, lakini kwa kila wiki au kwa kila mwezi nitatenga sehemu yangu labda 50,000 au 100,000 kununua vitabu kwa ajili ya kugawa.
Naye ninamwalika watu hao watapita mbele tutakapokuwa tukiimba ule wimbo namba 107, sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari. Karibu mwimbishaji, huku watu wa Bwana wakiwa wanajitoa kwa sauti, kwa wito huu.
Sauti ni yake Bwana,